Mjambo na waza mko wote wazima. Nimependa leo kukuletea somo na kupitia hii somo napenda nikuulize swali moja. Je, unajua utambulisho wako wa kiroho? Wewe ni nani katika ulimwengu wa kiroho? Kwa nini nauliza hii swali? Ni sababu wiki ambayo imepita nilikuwa najiuliza swali moja na nikimuomba Mungu nikimwambia, kwa nini Wakristo wanapitia shida mbalimbali ambazo zimekosa solution? Na kwa kupitia hii swali ni kama vile Mungu ameweka Bible verse kwa roho yangu, na hiyo Bible verse ilikuwa inasema watu wangu wamepotea kwa kukosa maarifa. Inapatikana katika kitabu ya Hosea sura yake ya 4 mstari wa 6. Watu wa Mungu wamepotea kwa kukosa maarifa. Hapa Mungu alikuwa anaongea kuhusu watu wake, hakuongea kuhusu wapagani ama watu wengine, lakini amesema kwa kukosa maarifa watu wangu wamepotea. Inamaanisha unaweza ukawa Mkristo umeokoka kwa kweli, lakini maisha ambayo unapitia katika kimwili hayaambatani na yale ambayo Mungu amekuandalia. Sasa mambo mengi ambayo yanapatikana katika dunia hii ni reflection ya vitu ambayo inapatikana katika maisha ama dunia ya kiroho. Na napenda vile Isaya, nabii Isaya, Mungu ameongea kupitia nabii Isaya katika kitabu ya Isaya sura yake ya 5 mstari wake wa 13. Mungu amerudilia yale yale ambayo alisema kupitia Hosea Mungu, lakini hapo amesema kwa sababu ya hiyo watu wangu wamewekwa mateka kwa kukosa maarifa. Unaona, kuna watu ambao ni watu wa Mungu lakini wametekwa mateka kwa kukosa maarifa. Alafu hapo kwa Isaya anasema ndiyo kwa maana watu wao wa cheo wana njaa na wengine wao wana kiu. Sasa hapa haongei kuhusu kiu ya maji ama njaa ya chakula ya kawaida, bali anaongea kuhusu neno. Neno ni mfano wa chakula ambayo tunalisha mtu wetu wa ndani. Na watu wengi, Wakristo wengi, tunajua utu wetu wa nje, lakini hatushughuliki hata na jambo moja kuhusu mtu wa ndani. Ndiyo kwa maana Yesu anasema watu wangu wamepotea kwa kukosa maarifa. Sasa kwa nini Wakristo wengi wana shida, wanapitia changamoto na shida mbalimbali? Ni sababu hawajaelewa na kujua identity yao ya ndani. Mambo ambayo tunaona kwa nje ni mfano ya yale ambayo tunaona kwa ndani. Ndio kwa maana ukisoma katika kitabu ya Waebrania sura yake ya 11 mstari wa 3, tunaona vile wametuambia kwamba yale mambo ambayo tunaona ni kivuli ya yale ambayo tusiyoyaona. Unaelewa? Sasa kama haujajua ama haujatambua kwamba wewe uko na mtu wa ndani, na huyo mtu wa ndani ni vizuri wewe mwenyewe ujue utambulisho wake, identity ya huyo mtu wa ndani ni nani, wewe ni nini, identity yako ni nani, kama mtu anakuuliza kwa maisha ya ndani. Kwa nini nasema hayo? Sababu Yohana sura yake ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema, naye shetani ama ibilisi haji ila kuiba, kuua na kuharibu. Sasa leo nitagusia kuhusu kuiba. Anakuja kuiba, anaiba nini ndani ya maisha yako? Shetani anakuja kuiba identity yako ya Kikristo. Anaiba identity yako, anakuficha ili wewe usitambue wala usijue wewe ni nani katika maisha ya kiroho. Kwa sababu kama wewe ungejua wewe ni nani kwa ulimwengu wa kiroho, ungekuwa mtu wa hatari sana. Tukitizama maisha ya Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji wakati aliulizwa na watu, je, wewe ni Masia? Akasema hapana. Wewe ni nabii? Akasema hapana. Basi wewe ni Eliya? Yohana Mbatizaji akasema hapana. Akasema mimi ni sauti ambayo Isaya amesema, sauti ambayo itakayonena ndani ya jangwa, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Sasa hapo tunaona kwamba Yohana alikuwa anajua kitu moja kuhusu yeye, lakini hakujua identity yake ya Kikristo, ya kiroho. Na ndiyo kwa maana Yohana amepitia yale maisha ya kufungwa mpaka akakata kichwa, sababu yeye hakujua identity yake ya kiroho. Na wewe leo pengine kuna shida ambazo unapitia, kuna changamoto ambazo unapitia, pengine ni sababu haujaelewa identity yako ya kiroho. Na sasa napenda nikuulize, wewe ni nani kwa maisha ya kiroho, kwa ulimwengu wa kiroho? Wewe ni nani? Pengine haujawahi kujiuliza hii swali, lakini nakwambia hili ni swali la muhimu sana. Na ukijua kujibu hili swali, unatambua kwamba wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Sio kila mtu anaweza akakuchezea, sio kila mahali unaweza ukatembea, sio kila kitu unaweza ukakula. Mwenendo wako utabadilika, maisha yako itabadilika kutokana na vile wewe umejitambua. Yohana Mbatizaji alikataa kwamba yeye sio Masia. Alikatala kwamba yeye sio nabii. Akakatala, akakana kwamba yeye sio Eliya. Lakini wakati Yesu alipokuja, ukisoma katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 11 na 10 na sura ya 10 na mstari wa 10 na sura ya 11 mstari wake wa 12, unaona vile Yesu alikuwa anawaambia kutokea manabii wote wamehubiri, wametabiri mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji. Na Yesu akahakikisha akasema, huyu Yohana ndiye ule Eliya angepasha kuja. Na ukisoma katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 17 utaona vile Yesu anahakikisha kwamba Eliya alikuja lakini hawakumtambua, sababu ni Yohana ndiye alikuwa Eliya. Sasa kama Yohana alikuwa anajua identity yake ya kiroho, akijua kwamba yeye, angelijua kwamba yeye iko na hiyo roho ya Eliya, sio kila mtu angemchezea. Na kifo ambayo alipitia, hangepitia hiyo kifo, sababu alikosa maarifa. Ndio kwa maana amepitia yale ambayo alipitia. Na wewe pengine haujatambua maisha yako ya kiroho, wewe ni nani? Unatembea na woga. Ukiwa nyumbani unasikia paka anapita huku, unaanza kukemea. Vile unaishi, Ndani ya society, wewe mwenyewe hautambui kwamba uko nani, uko unatafuta, haujua identity yako ya kiroho iko wapi. Utapitia changamoto nyingi sana kama haujaelewa wewe ni nani katika maisha ya kiroho. Sababu katika ulimwengu wa kiroho shetani anaona, mapepo yanaona, yanajua. Ndio kwa maana mapepo walikuwa wanawaambia Yesu, tunajua wewe ni nani. Wakati wanataka kumsema, Yesu anawakemea na anasema msiseme. Sababu katika ulimwengu wa roho kuna macho na kuna identity. Ndio kwa maana katika ile kitabu ya Matendo ya Mitume sura yake ya 19 ukisoma unaona vile kuna waamini fulani walianza kuhubiri, walitaka kukemea pepo.
I mean, somewhat somewhat. Like I was thinking about Louisiana.
Huyo pepo akawaambia, Paulo tunamjua na Yesu tunamfahamu, lakini nyinyi ni wa nani?
Off. They took out for some reason. They gave like one off never off. I don't know if I'm doing I don't know if I'm on I don't know.
Ndio maana na mimi nakuuliza leo, katika ulimwengu wa roho, wakati mapepo yanakuona, yanakuuliza wewe ni nani?
Yeah, because I was Tuesday. Tuesday, Thursday, and Saturday, like three times a week.
Wakati shida inakuja ndani ya maisha yako, hiyo shida inakuja kukuuliza wewe ni nani?
Be there 5 in the morning, shit, but it's okay
Hautaendelea kuwa victim kila wakati. Ukijua wewe ni nani, wakati shida inakuja, utasimama na kushinda hiyo shida.
an hour, shit.
Hautakuwa tu victim, unakaa fasi moja unasema ndio vile sisi tunakalaka ndani ya familia yetu, hakuna mtu ambaye anaolewaka, hakuna mtu ambaye anamalizaka masomo, hakuna mtu ambaye anapataka kazi mzuri. Umejivalisha hiyo identity mpya na unaikubali kwamba ndiyo ni maisha yako ya kawaida. Muovu ameishaiba identity yako. Katika ulimwengu wa roho inabidi ujiulize tena, kweli mimi ni nani? Sababu kuna Wakristo wengi tunakemea mapepo, tunaomba na nguvu, lakini hizo pepo zikiangalia katika maisha ya roho zinakuuliza wewe ni nani, utajibu nini?
Is that okay with you?
Kama haujapata jibu kwa hili swali, inawezekana yale ambao wewe unapitia leo inakuwa ni mateso kutoka kwa mapepo ambazo wewe uko unakemea. Sababu wale watu ambao walitaka kukemea hizo mapepo, lakini hizo pepo zikakuta ndani mwao hamuna Yesu, ndani mwao hamuna kitu, ni watu ambao hawana hata identity moja. Hizo mapepo zimewarukia, zimewachapa, wakakimbia bila kuvaa manguo. Kwa nini? Sababu walikuwa hawajui, hawana utambulisho wa mtu wao wa ndani. Na ndio kwa maana naendelea kukuuliza wewe ni nani? Na shetani anaiba identity yako kabla hujazaliwa. Wakati uko tu tumboni, anakuwa ameshaona nyota yako. Na akiona nyota yako, kitu ya kwanza anafanya ni kukuja kuwaingia wazazi wako wakupatie jina ambayo Mungu hajatayarisha juu yako. Unakuta hiyo jina ambayo wamekupatia iko associate na maisha ya kiroho, lakini sio kiroho ya Mungu, bali ni kiroho ya kuzimuni. Kwa mfano mimi hapa juzi juzi nimeuliza maana ya jina langu la familia. Wakanijibu, wakaniambia ancestor wetu ndio walikuwa wanakuja, wale ambao wameshakufa kitambo walikuwa wanakuja na wanapana jina kwa mtoto ambaye amezaliwa. Wameniambia hiyo. Sasa nikajiuliza, mimi Mkristo leo na nina heshima kwa familia yangu, nitaendeleaje kuitwa hiyo jina ambayo imefunuliwa kutoka kwa ancestors ambao walikuwa wameshafariki? I was shocked. Ancestors ambao walikuwa wamekufa ndio wakarudi kuja kupatia hiyo mzazi wetu hiyo jina, alafu na mimi nachukua hiyo jina. Unaona, kwanza hapo identity yangu imefichwa, na your name, jina lako iko link to your destiny. Wanasema katika sayansa, Unipe mtoto kwa miaka 0 mpaka 7 na nitamfanya memba wa kanisa. Wanamaanisha nini? Kutokea miaka 0 mpaka 7 ni miaka ya programming. Yote ambayo unaweka ndani ya kichwa ya huyo mtoto anakubali, na niyo ndio itamuongoza maisha yake yote. Ukiona mtoto ambao uko unamuita wewe ni stupid, wewe ni stupid, hauwezi ukaachieve kitu ndani ya maisha yako, wakati huyo mtoto atakomaa, wakati atakuwa mtu mzima, kuna viwango na kuna vipindi ambayo atakuwa anapitia akisabotage maisha yake, sababu ana believe kwamba yeye ni stupid na hawezi akaachieve anything. Ni vigumu sana kwa mtu ambaye amekomaa iko anasikia hayo mambo aweze akashinda maisha, sababu hiyo program ambayo amechukua na angali mtoto. Wazazi, fanyeni angalisho sana na majina ambazo mnapatia watoto wenu. Je, mnajua mtu ambaye ameanza hiyo jina? Na mnajua ni nani ameleta ufunuo wa hiyo jina? Kama mimi, wamesema ni watu ambao walikuwa wamekufa ndio wameleta hiyo jina na wakatupatia, na mimi nikavaa hiyo jina. Je, tukijiuliza, ni hiyo jina ambao Mungu alikuwa amenitayarishia mimi? Sababu ukitizama kuna watu wengi ndani ya Biblia ambao Mungu amebadilisha majina yao. Kwa nini amebadilisha? Sababu jina inaweza ikakufungia wewe kuingia katika baraka zako. Abraham alikuwa anaitwa Abra, lakini alikuwa hajaitwa Abraham. Wakati aliitwa Abraham ndipo alipata mtoto. Sara alikuwa anaitwa Sarai, lakini wakati aliitwa Sara ndio baraka zikafunguliwa. Yakobo aliitwa Israel. Yakobo ni jina lake la kimwili, lakini Israel ni jina lake ya kiroho. Identity yake ya kiroho ni Israel, yaani mtu aliyepindana, aliyepigana na Mungu. Hiyo ni identity yake ya kiroho, lakini kwa kimwili unakuta jina lake ni Yakobo. Saizi iko mbinguni, haitwe Israel, anaitwa Yakobo. Sasa wewe jina yako ya kiroho ni nani? Sababu kama haujajua identity yako ya kiroho, utakatwa kichwa kama vile Yohana Mbatizaji. Hautapata ushindi ndani ya maisha ambayo unapitia. Utakuwa na frustration, utapitia maombi na maombi na mafungo, lakini kama ungali nashika hiyo jina, hiyo jina inakuja na nguvu na spirit ambayo inakuwa kama ni mkono wa giza ambao wewe hauoni. Kila wakati ukifika mahali ni kama vile unakurudisha nyuma, unaanzia tena mwanzo. Naomba ujiulize vizuri kama jina ambao wewe umepewa ni jina kweli ambao Mungu alikuwa anataka upewe. Na wewe kama ni mke, mbele ya kuolewa, unajua utapewa jina ya huyo mume wako. Ni vizuri kutambua hiyo jina inamaanisha nini na ni nani alipana hiyo jina. Shetani anakuwa anaiba identity ya watoto wa Mungu leo. Tena wakati wangali wachanga. Unaweza kuwa msichana mrembo ama uko mtoto mdogo, lakini ulikuwa molested. Tena kwa ndugu yako ama mtu wa familia. Na kwa maisha yako yote unakomaa, hauwezi kusamehe huyo mtu na umeshindwa hata kujisamehe. Na sasa wewe unakuwa unaji-identify kama ule victim. Maisha yako yote unashindwa kuendelea sababu imekuchanganya, umechanganyikiwa, unajiuliza kwa nini huyu amenifanyizia hivyo. Identity yako haiko, haishii hapo kwa yale ambao wamekufanyizia. Shetani anakuwa analeta your past ili akufunge macho usione your future. Wewe ni zaidi ya yale ambayo yamepita ndani ya maisha yako. Usimame na ujione kuwa wewe ni kiumbe kipya ndani ya Yesu. Identity yako haiko link ku yale ambayo yamepitika ndani ya maisha yako. Ukiangalia hiyo strategy ya shetani kubadilisha majina ya watu inapatikana pia katika Biblia. Ndio kwa maana ukisoma katika kitabu ya Danieli sura yake ya kwanza mstari wa 3 mpaka 17, unaona vile mfalme Nebukadneza alituma watu wake waende kuchukua vijana ambao wako na nguvu, wenye busara, wepesi wa kujifunza, wa umbo mzuri, akasema muwalete. Na kitu ya kwanza, muwapatie majina mpya, muwafundishe lugha mpya, alafu muwape chakula ya kifalme. Hiyo inaonyesha vile shetani anakuwa anaiba identity ya wanadamu. Sababu jina Daniel, Daniel maana yake ya Kihibru ni Mungu wangu ndiye hakimu wangu. Mungu ni hakimu wangu, yani God is my judge. Alafu wakamupa jina ya Belteshazzar. Belteshazzar inamaanisha nini? Belteshazzar inamaanisha Bel achunge maisha yake. Ndugu yake mwingine alikuwa anaitwa Hanania. Hanania maana yake ya Kiebrania ni Mungu ni mwenye neema. Mungu mwenye neema. Lakini wakamupa jina ya Shadrach. Shadrach maana yake ni amri ya Aku. Amri ya Aku. Yani the command of Aku. Aku ni mungu wa wapagani ambao wao walikuwa wanaomba. Na mwingine wakamuita ule alikuwa anaitwa Mishael. Mishael ama Michael. Maana yake ni nani aliye kama Mungu. Nani aliye kama Mungu, ndio maana ya Mikael. Alafu wakamupa jina ya Meshak. Meshak maana yake ni nani aliye kama Aku. Unaona vile wamegeuza majina yao. Yale ambao ni majina ya kimungu wamegeuza, wamewapatia majina ya Mungu wa wapagani. Sababu gani? Walikuwa wanataka kuiba identity yao. Na yule ambaye ameitwa Azariah. Azariah maana yake, Azariah maana yake ni Mungu ndiye mshindi ama Mungu amshindie. Lakini wakabadilisha jina yake naye. Wakasema jina yake itakuwa ni Abednego. Abednego yaani maana yake sasa ni amsifu Nebo ama oh yeah, yes, mtumishi wa Nebo. Sorry, majina yalikuwa amenipitia kidogo. Mtumishi wa Nebo. Sasa unaona vile shetani anakuwa anachanganya, anabadilisha majina yao ili wapoteze identity yao, na anaanza kuwapatia chakula ya ufalme. Unajua hawa ni wa slave, wao wako slave, lakini wanaanza kupa chakula ya ufalme. Hiyo yote ni nini? Sababu kupitia yale chakula walikuwa wanafanya ceremony na hiyo miungu yao, na hakuna kitu ambayo inakutanisha watu kama vile chakula. Ndio kwa maana Yesu naye alisema, usipokula huu mwili wangu hauwezi kuwa mmoja wangu. Sasa wewe kama vile Mkristo, jina ambao umepewa unajua imetoka wapi? Najua kwa leo kuna watumishi wa Mungu wanatumikia Mungu na majina yao iko kama Meshaki. Kuna ndugu ambaye tunaomba pamoja, jina lake Shadrach. Hayo ni majina ya miungu ya kipagani, lakini wamepewa hawa watu, na kila wakati utakuwa unaitwa hiyo jina, hiyo spirit behind hiyo jina itakuwa present. Unaweza ukawaza uko unatumikishwa na Mungu, lakini kuko hiyo spirit ya hiyo miungu ambayo inakutumikisha, sio Mungu wa kweli, kupitia jina ambayo wewe uko nalo. Jambo la muhimu ni kwamba hata kama shetani amekubadilisha majina, wamekupa majina ambayo sio ya kwako, Maisha yako ya maombi ndiyo inaweza kukufanya wewe unasimama. Sababu tukitizama Meshaki au wa Shadraki na wengine wote walibadilishwa majina, lakini identity yao wakaendelea kufanya maombi, wakaendelea kudumu ndani ya maombi na wakumkana hata siku moja Mungu wao.
They also made a big deal on
Wamekataa kula chakula ya ufalme sababu walikuwa wanajua identity yao ya kiroho. Sio kila chakula ambao ni mzuri kwako. Na tukiongelea kuhusu chakula, tunaongea kuhusu neno. Ndio kwa maana kitabu ya Isaiah 55, Yesu na Mungu anasema, njoni kwangu wenye njaa na mkanunue chakula.
Cooler than Monterey. Is
Njoni wenye kiu, mununue kwangu mimi
so on
chakula ya bure.
What is Monterey? Is it cooler than
Maisha yako ya maombi inabidi iwe na nguvu, iwe maisha ya nguvu, sababu yale vita ambayo yako ndani ya maisha yako hauwezi ukayashinda sababu ya majina ambazo tumepewa, sababu ya maisha ambayo tumekutana hapa, sababu ya vitu mbalimbali ambazo tunapitia.
what I mean by
Basi nimependa leo nikuwapatie hii swali, wewe ni nani katika maisha yako ya kiroho? Na ni vizuri kuuliza wazazi yako wakuambie maana ya jina yako na ni nani amekupa hiyo jina. Alafu uamue wewe mwenyewe kama unataka kushika hiyo jina ama hapana. Unaweza ukaendelea kuwa respect, lakini kama ni jina ambayo inatokana na miungu kama vile ndugu Meshak.
But it's
Yeah. Meshak
With her boyfriend
sio jina ya Kikristo, ni jina ya miungu ya kipagani.
went
Shadrach.
long time ago, and they always come back together.
Haya ni majina ambao Wakristo wengi wanakuwa nayo. Sasa ni vizuri kujiuliza, je, hayo majina inaweza kuwa na impact ndani ya maisha yako? Basi ni haya machache nimependa kuletea. Nasema Mungu awabariki, na kama mna maswali mtutafute. Tunapatikana katika kikundi inaitwa Sauti ya Mapinduzi ya Kikristo. Sisi tunaongea neno la Mungu bila kuweka feelings zetu. Hatu share our opinions. Sababu kama vile mimi ni Muvira na mtu mwingine ni Mfulero, mwingine ni Mubembe, sisi sote tuko na mila zetu, lakini tumekuja hapa Amerika. Kama kosa inapatikana ndani mwetu, tukienda kukoti hawataangalia mila yangu wala mila yako wala mila ya mwingine, watafata kitabu ya court ya law ya hapa Amerika. Na ndio vile inafanyika katika ufalme wa mbingu. Tutakuwa judge kwa yale ambayo imeandikwa, hapana kwa my feelings, hapana kwa my opinions. Opinions zetu ziko ni vizuri, conviction zetu ziko ni vizuri, lakini yale ambayo Mungu atatujudge for on ni neno lake, na sisi tunafundisha neno la kweli. Wachungaji wengi wamefunga watoto wa Mungu akikwambia kimbia zambi, acha zambi, kama vile wewe unaweza kuacha zambi. Ukisoma katika kitabu ya nawaza ni Leviticus sura yake ya 7 mstari wa 19 ama 20, wanasema hakuna hata kiumbe moja ambaye anaweza kaishi bila zambi. Hakuna hata mtu mmoja anaweza akawa bila zambi. Sasa mtu ambaye anakuambia wewe ukimbie zambi iko anakudanganya. Zambi iko ndani ya mwili wako. Kitu ambao wewe unatakikana kufanya ni kumtegemea ule ambaye ni Yesu. Ndiyo kwa maana watu wanakuwa wakisoma hiyo John 3:16. Hiyo John 3:16 mbele uielewe vizuri, inaomba usome John 3:14, John 3:13. Unaona vile Musa aliweka hiyo nyoka na watu walikuwa wamelumwa na hizo nyoka ndogo ndogo, wako na sumu, alafu wameambiliwa ukitizama hiyo nyoka kwa mti, Hapo ndipo uponyaji wako unakuja. Uponyaji haukuja kwa kutafuta kujitunza hiyo vidonda vya sumu. Hiyo sumu na hiyo manyoka ilikuwa inamaanisha ni dhambi.
Both my sons.
Sasa ukiangalia kwa hiyo mti, kuna mtu ambao amefanyiwa dhambi kwa sababu yako. Ukimuona na unamwamini, alafu hiyo sumu ambayo iko ndani ya mwili wako haina tena nguvu. Si kwako wewe kutunza yale vidonda ama hiyo sumu ambayo imepatikana ndani ya mwili wako. Hiyo ndiyo maana ya John 3:16. Umtizame yeye nyoka aliye juu ya mti ambao amewekwa dhambi, amefanyiwa dhambi kwa ajili yako ili wewe upate uponyaji. Ni simple.
I
Na ukitaka kuyafanya kwa nguvu zako wewe mwenyewe unajiweka chini ya laana. Basi tuache hayo, tutafute injili ya kweli, na Mungu awabariki nyote katika jina la Yesu.